Familia na marafiki wa mtu aliyeuawa kwa kupigwa na risasi na afisa wa polisi wa Atlanta nchini Marekani ambaye alikuwa off duty Jumatano tarehe 4 mwezi huu wa 5 wamemwelezea kuwa alikuwa mpole, mwenye mafanikio, mume mtiifu kwa mkewe na baba bora kwa mtoto wake wa kiume aliyekuwa na miaka 5. Rogers Kyaruzi anayetokea nchini Tanzania alikuwa na miaka 30 tu na alikuwa akiishi Lithonia huko Georgia. Tukio hilo lilitokea mida ya saa 8:45 mchana. Na hivi ndivyo polisi wa huko Atlanta walipozungumzia tukio hili mbele ya waandishi wa habari.
All right, Deputy Chief Charles Hampton Jr., Criminal Investigation Division. Shortly before 3 p.m. this afternoon, officers responded to an officer-involved shooting. What I can tell you so far what happened is that we had an off-duty Atlanta police officer working an approved extra job at the business across the street. He was summoned to another restaurant here at this plaza. Inside the restaurant, he encountered the suspect. There was some discussion going on, and then immediately there was a struggle. The struggle involved the officer's gun. The struggle went on for several minutes. At the conclusion of that struggle, the officer discharged his firearm, and the suspect was transported to a local hospital. It's unfortunate to report right now that that suspect has succumbed to his injuries at this time. The officer has been transported to headquarters. Right now, it does not appear that he was injured. Right. Also on the scene as we speak is the GBI. They will handle the rest of this investigation as well as our internal affairs unit.
Sasa nimefuatilia habari ambayo imeandikwa katika tovuti inaitwa The Atlanta Journal Constitution ambao wameongea na dada yake na marafiki zake wawili. Nilishtuka, sikuamini, alisema Myra York ambaye ni dada yake Kyaruzi kwenye mahojiano ya simu na tovuti hiyo ya The Atlanta Journal siku ya Alhamisi. Sijui nini kinachoendelea, hatuna taarifa za kutosha, bado tunasubiria upelelezi, aliongeza. Kwa mujibu wa taasisi ya upelelezi ya jimbo la Georgia GBI, afisa huyo ambaye anaitwa Lawrence Holland alikuwa lindoni katika kazi yake ya ziada akiwa amevalia sare pamoja na kamera ya mwilini alipoitwa kwenye mgahawa uitwao Roasters Rotisserie uliopo kwenye shopping mall ama shopping plaza inayoitwa Lenox Village. Kwa mujibu wa GBI, Kyaruzi alikuwa akionyesha tabia isiyo ya kawaida kabla tukio hilo na kwamba alikuwa anasababisha usumbufu. Holland alimfuata Kyaruzi na alijaribu kumtoa nje na ndipo kukatokea kama purukushani pale ambapo Kyaruzi ni kama alikuwa anataka kuichukua bunduki ya afisa huyo wa polisi. Hapo ndipo Holland akampiga risasi Kyaruzi ambaye alifariki baada ya kupelekwa hospitali katika hospitali ambayo inaitwa Atlanta Medical Center. Shuhuda mmoja ameambia Channel 2 Action News kuwa Kyaruzi alipigwa risasi kadhaa. Dada yake sasa ambaye ni Myra York amesema kaka yake alikuwa ni mtu ambaye ni furaha kuwa naye karibu na mchapakazi sana, ambaye alifanikiwa mwenyewe kuwa milionea kabla hata hajafikisha miaka 30. Kyaruzi alikuwa anamiliki tovuti ya kushare video inayoitwa flyheight.com na pia alikuwa akijihusisha na biashara ya nyumba na makazi, yani real estate. Kaka yangu alikuwa mhamiaji, alikuja akiwa mdogo kutokea Tanzania, ameeleza York. Alikuja kuishi ndoto ya Marekani na hicho ndicho alichokifanya. Kila kitu kilikuwa kinamwendea vizuri kaka yangu. Na nimeangalia peji yake ya Instagram, umeona kwamba pale juu unaona bendera ya Tanzania ikiwa imeweka pale, kwa maana ya kwamba akijitambulisha kama ni mtu kutokea Tanzania. Kwa upande wake Fari Mark alikuwa akiangalia Facebook mapema siku ya Alhamisi akiwa nyumbani kwake California, ndipo alipoona watu wakimzungumzia Kyaruzi. Haraka alianza kutafuta taarifa zaidi na ndipo akagundua kuhusu tukio hilo la kupigwa risasi. Sikuamini kabisa, nimeongea naye wiki moja tu iliyopita, alisema Mark kwenye mahojiano ya simu na The Atlanta Journal Constitution. Huyo sio Rogers, inabidi umchokoze Rogers ili kumfanya achukie. Alikuwa mtulivu, aliyependa kucheka, aliyependa kutabasamu. Sijawahi kumuona akipagawa, akitukana au vyovyote, alisisitiza. Mark ambaye ni mwigizaji alikutana na Kyaruzi alipokuwa na miaka 15. Anamwelezea Kyaruzi kuwa ndiye chanzo cha yeye kuingia kwenye uigizaji, ambaye ameshaonekana katika series maarufu za Marekani zikiwemo Chicago PD pamoja na Empire. Rogers alikuwa ni mtu wa pekee, alikuwa smart sana. Mimi ni mwigizaji mchekeshaji.
Rogers alikuwa mmoja wa wadhamini wangu walionisaidia kwenye kazi yangu. Rogers alisaidia hilo litokee, amesisitiza Mark. Nilipokuwa sina mahali pa kuishi, Rogers alinisaidia. Nilipokwama kwenye majimbo tofauti, Rogers alinisaidia. Mark anasema alikuwa akizungumza na Kyaruzi mara kwa mara, hususan kuhusu mke wake ambaye anaitwa Niticha Kyaruzi na mtoto wao Raja. Alimpenda sana mwanaye, amesema Mark. Mwanaye itabidi aishi maisha yake yote yaliyosalia bila baba yake. Rogers hakuwa baba wa muda. Hakwenda kumuona mwanaye hapa na pale. Alikuwa kwenye maisha mwanaye kila siku, kila nafasi aliyopata. Alikuwa ni baba bora. Naye Troy Hill amekuwa rafiki wa Kyaruzi kwa zaidi ya miaka 20. Wamekulia pamoja huko Warner Robinson na walisoma shule moja. Hill amemwelezea Kyaruzi kama mtu mtulivu ambaye alibadilika sana baada ya kumpata mwanaye. Miezi kadhaa iliyopita, Hill anasema Kyaruzi alianza kujifunza mixed martial arts na alikuwa ameanza kuiva. Dada yake York amesema kaka yake alianza kujifunza mixed martial arts ili kuweka mwili wake sawa na alishinda hadi mashindano katika mji aliyokuwa akiishi. Hill amesema alizungumza na Kyaruzi siku mbili kabla York kuwasiliana naye kumweleza kuwa kaka yake ameuawa kwa kupigwa risasi. Rogers alikuwa akiniambia kuhusu nyumba ya kupangisha ambayo alikuwa ameinunua, amesema Hill. Well, ndio hivyo, Kyaruzi huyo hatuko naye tena. Kama ambavyo umesikia, alikuwa amefanikiwa sana katika maisha yake, akimiliki hii hapa ni tovuti ambayo nimeitembelea inaitwa Flight Hate, ambayo ina video nyingi zinazotazamwa sana kama YouTube fulani hivi, na ndio alikuwa ni CEO. Lakini pia nimepita katika akaunti yake ya LinkedIn, naona alikuwa ndo CEO wa Flight Hate LLC. Hii ni kampuni ambayo alianzisha Disemba mwaka 2013. Lakini kuhusiana na elimu, amesoma chuo kinachoitwa Central Georgia Technical College na anayo ile inayoitwa Associate Degree in Information Technology. Ni msiba huu ambapo sasa ndo hivyo polisi, kama ambavyo umewasikia, ni kwamba yule aliyempiga huyu afisa Holland alikuwa anahojiwa katika makao makuu ya polisi. Sasa haijulikani ni kama ndo hivyo ni ule yale mauaji ya uzembe ama mauaji ya kikatili ama ya watu weusi, unajua tena Marekani ilivyo. Lakini kwa mujibu wa Fox ni kwamba Holland anakuwa ni afisa wa 45 ambaye amehusika katika upigaji risasi shooting, ambapo GBI imeombwa ichunguze mwaka huu 2022. Ni matukio ambayo yamekuwa yakitokea sana huko Marekani kama ambavyo umeona hivyo. Lakini ndio hivyo, Rogers ambaye umri wake ni miaka 30 tu amefanikiwa, mtoto mdogo mwenye miaka 5, mkewe wote wamebaki ndio hivyo hawana baba, mke wake mumewe ndio hivyo amefariki dunia. Kwa kweli ni habari ambayo inasikitisha, na bahati mbaya ni kwamba wengi walikuwa wafahamu kuhusiana na history, na mbaya zaidi hawajui kwamba Rogers Kyaruzi ni Mtanzania. Inauma sana. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
It's recording now. I'm recording now. I'm recording a video. I mean, do something else minus that. I already took the pictures. Now this is a video. Say something. Say something about the Lamborghini.
I like it because it's green, the tires are green, and it looks good inside.
If it looks good inside, okay. Is it green inside too?
Look, and black.
Yeah. In black?
But I cannot very see.
You can, you know it's a convertible too. The top goes down.
What top?
That top.
This one?
Uh-huh. It's a convertible.
How do it goes down?
You press a button in the car. What about this one? This is a Ferrari. What is this one?
Which one?
What is this one?
This one?
Yeah. Look at the logo. Look at the logo. What does that look like?
A horse.
Okay. What car maker logo is a horse? You always say Lamborghini, and then no, it was the other one.
A Lamborghini. This one?
No, it's remember you always like a Lamborghini, and then the other one that starts with an F.
Ferrari.
Yeah, Ferrari.
This one is Ferrari.
No, that's a Lamborghini. This one is a Ferrari.
What? Watch out. Hey, don't break. Don't break. We gotta go.
Why did they look so cool?
What? Which one?
How did they make them?
Well, I mean, at a factory.
The factory?
Yeah.
The orange one looks cool.
Yeah, that's a McLaren.
We'll look inside too.
I don't think it's open.
It's dirty on that seat.
Oh, this is somebody's car. Like, listen, hit their, look, they have an Instagram at supercardad underscore. Damn, okay, I got to look them up. I might even upload this shit for you. Well, damn, we got to keep it PG. Supercar Dad. Okay. My man or my woman, whoever.
Deeper car.
All right, bro. That's it.
Okay.
Anything else?
What?
I don't know.
No?
No? All right.